Anayeamua kwa ajili ya wengine, huyo ndo tunayemwita mwamuzi. Bwana tusaidie sana. Mwamuzi ni mtu anayeamua kwa ajili ya wengine. Unaamulia nini? Hao watu wengine unawaamulia nini? Lazima iwepo sababu ya kuwaamulia. Wamefanya kitu gani? Wamefanya jambo gani mpaka hadi uwaamulie? Ina maana huwezi ukanikuta mimi nipo na mzee Joakimu hapa, alafu tuko kwenye amani na utulivu, alafu useme unatuamulia. Ili uniamulie mimi na mzee Joakimu, lazima pawepo na ugomvi wa kuniamulia mimi na yeye. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ni mtu anayeamua kwa ajili ya watu wengine. Vile vile, ili uwe mwamuzi lazima uwe na nguvu ya kujisimamia kabla ya kutetea wengine. Ili uwe mwamuzi mzuri lazima uwe na nguvu ya kujisimamia kabla ya kutetea wengine. Hivi sasa hivi kama kuna watu wanagombana, wameshikana mashati, yule mtoto mdogo yule nani yule, au kama mwanangu yule Mesha, anaweza kuwaamulia kweli? Watu wazima wameshikana, anaweza kuwaamulia? Kwa sababu gani? Kwa sababu bado ni mdogo, nguvu hana ya kuweza kuwaamulia watu. Kwa hiyo ili uwe na nguvu, ili uwe mwamuzi, lazima uwe na nguvu ya kujisimamia. Kwanza wewe uwe na nguvu ya kujisimamia wewe kabla ya wengine hujawaamulia. Huwezi ukamwamulia mtu kama wewe mwenyewe huna nguvu ya kujitosheleza kwenda kuamulia. Bwana tusaidie sana. Huwezi ukaamulia wengine.